Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love. Thank you for the support. Thank you for everything, guys. I love you. I appreciate all of you. My returning subscribers, I salute you guys. You know, I salute you and I appreciate you. My new subscriber, welcome to the family. Feel free, feel appreciated. Yeah, welcome to the family. So guys, a lot has been going on between Dem wa Facebook and Oga Obinna. Mambo imekuwa imeongelewa mingi sana hapa nje. Mambo mingi imekuwa inaongelewa kuhusu Dem wa Facebook, Oga Obinna, Dem wa Facebook, Oga Obinna, Dem wa Facebook. Yaani kila mahali ukipita Dem wa Facebook, Oga Obinna, Dem wa Facebook, Oga Obinna. Mpaka mgazi mmeona wengine wanasema mara Dem wa Facebook na Obinna wamekosana, mara sijui wamefanyana nini. Leo niko na news na nimefurahi sana about this news. So watch this video till the end. Alafu niweke hiyo clip hapo mwisho. Wewe guys ujione venye Obinna amesema mwenyewe, usikie venye Obinna amesema mwenyewe. Mimi sijasema, ni Obinna amesema. So make sure you watch this video to the end. So guys, wengi wamekuwa wakisema Dem wa Facebook na Obinna wamekosana. Wengi wamesemanga Dem wa Facebook she is very bitter because hafanyi kazi na Obinna. Most people wameniona comment mingi sana zikisema Dem wa Facebook she is very bitter because hafanyi kazi na Obinna. So I was wondering, how bitter is she? How bitter, how bitter, how bitter? Because mimi nikimwangalia vizuri naona tu ako sawa, mambo yake yanaenda vizuri, kama ni kazi zake anafanya tu vizuri, kila kitu iko tu vizuri, perfect. Sioni sikuona mahali kuna ubaya wote mahali. Kama ni madili anapata kama kawaida, ni majobs zinaingia, mikwanja anaingisha kama kawa. So sijaona mambo mingi. Tena you guys mkiona kwa hizi stories zenye zinaendelea kwa mitandao, kila mtu akiongea kitu yote lazima amdrag in. Kila mtu akiongea kitu yote lazima drag Dem wa Facebook, but I understand kwa nini wanamdrag in kwa hizi mambo zao. Because Dem wa Facebook she's a star, so lazima adragiwe in everywhere, lazima akuwe dragged kwa kila kitu, hata kama alikuwa ama hakukuwa, lazima adragiwe hapo so that huyo mtu mwenye anafanya hiyo kitu mwenye anafanya iende mbele, kwa sababu asipomtaja Dem wa Facebook hiyo kitu haitaenda mbele. Kama ni matusi wakitukanana ama anything, watu wamekrashiana kwa mitandao, anything inaendelea mahali, wakimwekelea hapo, mtu anajua akisema Dem wa Facebook, sisi as fans wake tutakimbia huko, tutaenda kuona ameenda anasema nini kuhusu baby, na tutaenda hapo ndo tutachangia. Kama anamtukana tutaenda hapo tutawatukana pia sisi. So mimi nime understand kwa nini watu wanashinda wakimtukana tukana, kwa nini watu wanashinda wakimwongelea ongelea. Because Dem wa Facebook she's a morning star guys. Niliwaambia ile siku Dem wa Facebook ni morning star, ile nyota ya asubuhi. Sijui kama mshaona ile nyota ya asubuhi, ile nyota nyezi zimo na mtu yote, hata mtu afanye nini, hata mtu aende kwa mganga mgani, mganga anaroga kama ametoa manguo, ametoa baki tupu tupu, huyo mganga amwezi. Because Dem wa Facebook she's a shining star, na nyota yake si ile nyota ya kupewa tu enda shika nyota, a nyota yake ni ile amezaliwa nayo, so hiyo haiwezi haribiwa na mtu yote. That's what I noticed. And kitu kingine, watu wamekuwa wakiongea sana, yani watu wanampaka uchafu sana mpaka to an extent wengine wanaenda kwa page zake kumtukana, wanaenda wengi watu wanafanya a lot of things ili tu kumchafua Dem wa Facebook. Alafu kitu kingine, watu wengi walikuwa wanatarajia Dem wa Facebook achana na Obinna atakuja afanye nini, atakuja apotee, hata asimama afanye kazi venye sasa anafanya kazi kama kawaida akisonga mbele. Most people ama haters wake wale wampendi walikuwa wakifikiria from the beginning, juu hata vile na Obinna ulikuwa unasikia watu wengi wakisema Dem wa Facebook hakuna mahali anaenda. I hope you guys mmeona some of the comments zikisema hivyo, mmeona some of the interviews za watu wakiongea hivyo kumhusu. I can even mention people but I can't mention you because si vizuri kumention people's name mahali waja hawako. So you guys mmeona hata watu wakifanya tu ma interviews lazima wamu include ama lazima wamdrag kwa hizo interviews zao, wamuongelee, waseme venye hakuna mahali anaenda, especially hiyo wakati alitoka kwa Obinna. You guys, I hope you guys mliona ma stories venye zilikuwa zinatembea. Haya, mara wana date na Obinna, mara wengine wanasema alikuwa anataka Obinna mpenge pesa mingi, Obinna akakataa, ndio maana wakakosana. Mara wengine wanasema alikuwa anataka Obinna alikuwa anamtaka ama sijui alikuwa anatakana, lakini kulingana na some 1 2 3 things za life hazikukubaliana. Mara wengine wanasema Dem wa Facebook alikuwa anataka ati sijui kujiuza ama alikuwa anataka sijui kujiuza sijui wapi, ndio Obinna akagundua hiyo story ika nini Obinna akakasirika na yeye. Hizo zote guys, Obinna ameziclear, amesema hakuna kitu kaa hiyo. Nitake hiyo video hapa nyuma guys, mwende muwatch, uende usikize mwenye Obinna ameulizwa hizo maswali na akajibu kuhusu Dem wa Facebook, na amejibu in a good way, in a positive way, hadi mimi nikafurahia because some of you mnapenda sana kupaka huyu msichana matope. Some of you mnapenda kuongea Dem wa Facebook vibaya.
Alafu to make the story worse, demu mwenyewe ako very busy na she's winning every day. Hakuna kwa mahali Dem wa Facebook hakuna siku a win. Ye kila siku ana winningi. Ukiangalia kila ukienda kwa page zake kila siku anazidi kugrow. Mmeshinda mkimwongelea mpaka akafikisha 1 million kwa Facebook yake. Mmeshinda mkimwongelea saizi nini yake inazidi inaelekea karibu 3 million ama 1 million plus. Inaelekea almost 2 million account yake ya nini, account yake ya TikTok. Saizi mnamuongelea ongelea hivi karibu Instagram yake inagonga 1 million. So tuendelee wale wanaendelea kumuongelea na kumtukana tukana, endeleeni kumsambaza kabisa, cause hiyo ni njia moja pia yeye kugrow. Nimekuja kunotice the more namuongelea pia kwa wengine wenye wamjua watakuja wa nini juu pia kuna mwingine niliona kwa page nyingine wakimuongelea vibaya wakisema Dem wa Facebook sijui anafanyanga nini, anaongea wakiongea tu vibaya vibaya. Mtu mwingine akatokeza hapo kando akasema who is Dem wa Facebook, hamjui, hajai muona. Kulingana na story alikuwa anasikia hapo akiongea, ikabidi ameuliza who is Dem wa Facebook. Mwingine akamdirect akamwambia go to YouTube, search Dem wa Facebook, you will see her channel. And I was so happy kuona mtu anamuelekeza. I hope hiyo ni Team BB, abarikiwe sana. Huyo msichana aliona anajiita sijui Lilian. Mungu ambariki sana. Yeah. So that is guys, sina mengi leo na Mungu awabariki pia nyinyi kwa kunisupport. Na Mungu pia abariki nyinyi wana supporting baby ile genuinely. Mungu pia awabariki sana. Tupunguze machungu kwa wale wenye tuko na machungu, wale haters, tupunguzeni machungu. Cause Dem wa Facebook and Oga Obinna hawatawahi kosana. Sidhani kama kuna mahali watakosana, cause these people chemistry yao hata wanaendana guys. Hata you guys mliona juzi venye nani alisema, Oga Obinna alisema kwa ile interview nyingine hapa ya juzi. Unaona venye kwa anamuuliza Dem wa Facebook. Yeah. So I hope mliona guys. Sitaki niongee sana leo. Nataka niweke kale ka video hapa nyuma. You guys mwende mkawatch, alafu mtaniambia hapo chini hapo kwa comment section utaniambia umeona, umefurahia kuona hiyo response ya Obinna. Utaniambia pia umefurahia, umependa response, cause venye amerespond hizo maswali amezijibu umezipenda. Utaniambia hapo chini kwa comment section tu, cause watu wanaongea sana vitu mingi. Watu wanaongea. Kama ni kuongea tu, watu nao wanaongea. But ni njia moja ya Dem wa Facebook kugrow, njia moja yeye kukua, kusonga mbele, kugrow. Demu anamuongelea, wasipomuongelea hivi itamaanisha Dem wa Facebook hakui. Sasa wacha tu amuongelee, wenye kumtukana acha tu aendelee kumtukana, bora yeye hakuna mali matusi inambandika hivi kwa mgongo, inamshika, inamshikilia, inamshikilia, inamwambia ametukana hiyo matusi kubwa kubwa inamshikilia, hakuna mali inamshikilia. Yeye anasonga mbele kila siku. That's what I'm happy. Hata kama wanamtukana, hata kama wanafanya nini, kuna tu wale genuine kama mimi na wengine. Tuko tu nyuma yake. Akipost ka video tunakimbia, hiyo ndio support sisi tunapata since tuko mbali. Na anything yenye maybe kama ni kuchanga kitu, kama anataka tunachangia, akitaka akituambia tuko na hii issue has Team Baby, tunasimama na yeye, tuna support. Ama ni Team Baby, tutacomment hapo chini. Yeah. So guys, blessings to you. Neka ikakilipa nyuma mka watch. Alafu if you haven't subscribed to the channel, kindly subscribe. Kama ume subscribe, kindly make sure you like this video, give this video a thumbs. Thumbs. Una like tu ka video, una ka like tu ta. Bas, ulipishwi hata kusubscribe, ulipishwi hata ku like, ulipishwi ku comment. Just comment anything and yeah, blessings. So niweke clip hapa nyuma watch.
Mliachana tu hivyo katika So bado mnaongea?
Tumeachana, nani amekwambia tumeachana? Yeah, nani amekwambia tumeachana? The fact that we are not doing the show does not mean we are enemies. We are not enemies. I don't think if you can be enemies. Hatujafika hiyo level. Hajanikosea hiyo kiwango, sijamkosea hiyo kiwango. Alafu uadui bro, enmity is a very heavy thing to carry in the heart. She's good, she's winning, she's doing amazing things. I'm happy for her. I'm winning, I'm doing amazing things. I hope she's happy for me. Hatuna uadui. Venye nyinyi mnajaribu kuiweka, nyinyi mmejaribu sana kuleta hiyo story. Oh, huyu huyu. No. No, no, no. We don't. Positivity all the way.
So nikuulize, wewe na Dem wa Facebook hamjawahi kabisa kwichi kwichi on time amng'ang'ama? Ngoja, ugaa tu ya mwisho basi mzee, unatoka.
I hope you guys I hope umeenjoy na mmesikia venye amesema. So hivyo ndio venye iko. Kwa wale wajui, pole sana. Yep. Bye.